Kwingineko, shughuli za kusaka mwili wa msichana mmoja mwenye umri wa miaka 20 aliyezama kwenye mto Perkera, kaunti ya Baringo, siku 4 zilizopita zinaendelea.
Msichana huyo kwa jina Doreenn Tiren alizama na kufa maji wakati alipokuwa akimwokoa mwenzake wa miaka 8.
Siku 4 sasa wenye kijiji cha Marigat wamekuwa wakiishi katika mto Perkera huku wakiakisha moto nyakati za usiku wakitarajia kupata mwili wa Doreenn Tiren. Shughuli hii ikifikia siku ya nne sasa na bado shughuli zao hazijafua dafu.
Mwili bado haijatokezea, na hii mtoto kuingia katika maji ni sababu alikuja kumwokoa mwenzake ambao walikuja kutembea tu hapa mtoni kuangalia.
Sio vizuri kila wakati wananchi wanakumbana na janga kama hili, tunafanya rescue, tunatafuta mwili, tunapata na tunasahau kuequip our divers.
Wazazi wa mwana zake wanahofu huku wakisema wanadai mwili wa Doreen ili kumzika kama heshima yake ya mwisho.
Sababu hatuna kitu cha kuzika bila nini mwili.
Wapiga mbizi wanaendeleza shughuli hiyo ya kusaka mwili, wanadai kutofaulu kufuatia ukosefu wa vifaa vya kutumia majini na mto huo pia hauko sawa, na wanaiomba serikali kuingilia kati na kuwasaidia ili kufanikisha shughuli zao.
Terrain yake venye imekaa chini haijakaa vizuri. Ndani ni kuna mawe na kuna shimo mrefu like approximately kitu kama 20 feet.
Ni karibu janga la 10 kutendeka kwa huu mto pamoja na Kimau Dam na Lake Baringo pamoja na Kirandich Dam.
Mkuu wa polisi maeneo hayo Benjoli Munuve anadai kisa hicho cha Jumamosi ni cha kusikitisha na hivyo basi wamesaka wapiga mbizi wenye umaarufu na watakaosaidia katika shughuli hiyo.
Who are expecting to join us either tomorrow or the day after tomorrow to see if we can retrieve the body.
Wakazi sasa wanahofu watu zaidi watazama katika mto huo, kwani kisa cha Doreen sio kisa cha kwanza kushuhudiwa katika kaunti hiyo. Nicholas Kioko, Runinga ya Citizen.